Mimi naitwa Fikiri Idi Zuberi, mzaliwa wa Namtumbo, wilaya ya Songea vijijini. Sasa hivi ni wilaya maalum, mwanzo ilikuwa Songea vijijini tunatumia. Kwa mwaka 1980 mimi mjomba wangu alinichukua kutoka Songea kuja Dar es Salaam kusoma. Nifika Dar es Salaam mimi nikasoma shule moja inaitwa Mbagala, shule ya msingi Mbagala Kizuiani, mpaka mwaka 85 nikamaliza shule pale. 85, 86 kulikuwa na shule zile za day zile za evening zile, tukawa tunasoma soma shule fulani hivi ilikuwa pale mission pale ya wale jamaa wa Mabruda. Tukawa tumesoma soma pale mwaka 85 na 6 na 7, ilifika na 8 ndio inabidi umalize form 4, lakini siku zile ilikuwa form 4 yenyewe ndio ilikuwa bado shule yenyewe bado changa, haijafanya nini, haijafanya nini. Basi tukamaliza tu, tumalize hata kufanya nini wala nini, tukaendelea na mambo mengine Uswahilini. Basi 88 mimi nikaanza zangu Zanzibar kufanya maisha katika harakati za kutafuta maisha. Kwa hiyo 88 mimi nikawa nipo Zanzibar fanya shughuli zangu za hapa na pale. Unajua tena Zanzibar ni sehemu ambayo kidogo utalii ulikuwa kitambo kidogo, wazungu wanakuja kuja. Kwa hiyo sisi tunatoka zetu bara huku tunaenda kufanya papasi kule Zanzibar kule wazungu. Kijua tu hello, how are you, I'm fine, where you come from, hivi na hivi, basi na begi la mzungu nampeleka hoteli, unachapa chapa, maisha yanaenda. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda hali ile fika mwaka 90, kutoka 88 kufika 90 ni miaka miwili. Mimi nikawa sasa najiunga na mambo ya uvuvi haya. Naenda baharini navua na maboti haya dagaa. Basi kama maisha yanaenda. Naishi Zanzibar mimi nafanya shughuli zangu za uvuvi, maisha yanaenda. Nimeenda fika mwaka 2099 baada ya mwalimu kufariki. Nilikuwa na message cha kaza Zanzibar muda mrefu, nilikuwa na muda unakwenda huu, inabidi mimi sasa hivi nitulie niwe na familia. Kwa hiyo maisha haya yatakuwa mimi hayawezi kunitoa kimaisha. Uvuvi ni kazi ngumu, alafu vile vile unakuwa na familia, baba mvuvi, basi inakuwa haipendezi. Kwa mimi nirudi zangu tena hapa Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam, nimekaa Dar es Salaam mwaka 2002, 2003 nipo Dar es Salaam. 2004 nikapata kazi ya ulinzi katika kampuni fulani hivi inaitwa Night Support Security. Kawa nafanya kazi Wazo pale kiwandani kama mlinzi wa security. Fanya kazi pale Kiwazo kiwandani pale mpaka 2005. Pale mkataba ule mimi kawa umekatishwa pale, mkataba wangu pale kawa siende tena na kazi pale. Katoka zangu pale. Kwa bahati nzuri kabla sijatoka pale, wakati nafanya ulinzi wangu wa security pale, nilifanya kazi moja hivi, nilikamata, unajua si walinzi bwana, kazi yetu kukamata. Kwa hiyo nilikamata vibaka fulani hivi walikuwa wanaiba mafuta katika kampuni fulani vya Caspian. Kwa hiyo mimi nikakamata ile wale vibaka wale, nikafikisha mbele ya mabosi. Kweli mabosi wale baada ya mimi nimefanya kazi nzuri, wakanipenda, wakanipa cheti cha utumishi, angalau utumishi wenye sema si utumishi bora si vipi, wakanipa cheti mimi kutunikiwa ile kazi nilifanya. Basi nilipofukuzwa pale kazi pale Wazo katika ile kampuni Night Support, wakati mimi nishakuwa na cheti cha utumishi ule wa utumishi bora na ile kampuni ya Caspian, nikaona hapa sasa kuna jinsi, kwa vile kuna kampuni ya Caspian ilinipa cheti cha hapa hichi, basi ngoja mimi nikae sasa niwafuatie wale jamaa Caspian. Wakati nafanya mipango kufuatia Caspian, kuna jamaa mmoja akaniambia bwana, kuna kampuni bodyguard fulani wa mzee Kawawa, sasa amefariki yule mzee ndio mzee Mudi. Akaniambia bwana, kuna kampuni inaitwa kampuni ya Caspian. Ile kampuni ile kama utaenda utafanya kazi. Kweli bwana akanielekeza ile kampuni, kweli mimi nikaenda, kweli nikapata kazi. Kupata kazi, bahati nzuri inapata kazi na bwana, wewe hapa sisi kazi yetu migodini. Kwa hiyo wewe kama umepata kazi hapa sio mbaya, utaenda migodini. Mgodi wa wapi? Buzwagi Gold Mine, Kahama. Basi kweli 2007 mimi Nikapewa ile wanasema kujikimu kifamilia, unaacha hela watoto alafu wewe mwenyewe unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nikapewa hela zangu pale, nikaacha familia, nika zangu Buzwagi. Kufika Buzwagi hiyo 2007 sasa. Kufika Buzwagi nifika pale ile mgodi, yani haujawa mgodi wala haujawa ni msitu mtupu. Yani earthquake yenyewe ndio kwanza kuanza sisi. Basi tumeingia pale kweli kwenye msitu ule na kampuni Kaspiani, sisi kama walinzi na watu wa nini wa earthquake, anafanya earthquake pale kuweka mazingira mgodi, kutengeneza barabara mle ndani mule, kujenga majengo, kujenga makrasha, kujenga gold room, kujenga uwanja ndege, mabwawa ya kuoshea dhahabu, mabwawa ya kuvuna maji, yote kama tumefanya kwa kipindi kile cha mwaka 2007 na 2008. 2008 kwenye mwezi wa kama wa 9 hivi tukawa tumemaliza ile kazi ile. Tukaambiwa bwana kazi hapa imeisha, kwa hiyo tunarudi tena wapi? Dar es Salaam. Tukarudi Dar es Salaam, tukapewa nani yetu, tukarudi Dar es Salaam. Wakati huo mimi nilirudi hapa nikiwa mzima na afya yangu, naona kama kawaida tena shughuli zingine. Sasa 2010 sasa tukapiga simu tena, bwana watu mgodini, nahitajika tena mje mwende mgodini. Tukaenda tena mgodini wapi? Buzwagi tena 2010. 2010 tufika pale sasa mgodi ushaanza kuzalisha, maana sio effect tena, ni kuzalisha, mgodi unazalisha. Tukaenda kufanya kazi kwenye bwawa fulani kuweka tuta kwenye bwawa la kuoshea dhahabu. Tukaenda pale kwetu tukaifanya ile kazi ile mwaka ya 2010 mpaka 2011 tukafanya ile kazi pale. Sasa 2011 sasa kufikia mwezi wa 7 ndio mimi hii hali kanitokea sasa. Nipo kazini mida ya usiku,
Hali gani? Tuweke wazi.
yani hii hali sasa ya kutokuona ya macho sasa. Ndio nipo kazini sasa. Ikapita dampa fulani hivi nimebeba kifusi, yani ambacho ni cha mchanga wa dhahabu na vile kwa crusher. Unaona? Sasa kulikuwa na mimi nimekaa sehemu katika sehemu yangu ya kazi pale, kuna kakorongo pale kidogo. Sasa ile dampa lililopita pale na nini kifusi kile ikawa kama imedunda kidogo. Sasa ilipodunda ikamwaga mchanga kidogo. Sasa ile vumbi lake lile ndio limeingia mimi machoni. Hapo ndo shida ya macho ilipoanza. Basi mimi kaa pale nimenawa nao maji, nimefuta futa na kitambaa, lakini bado hali ikawa si mzuri mpaka asubuhi. Nimenawa nao maji, nimekoga, lakini nikiangalia mimi nakuta nguvu ya kuona ikawa imepungua zaidi. Nikaona hii labda kutokana na upungufu labda wa kinga, labda vitamini sina na nini. Basi ngoja kwanza nikawa karoti nile nini haya labda itasaidia. Kweli nikawa nakula makaroti, nanunua makaroti yale ya shilingi 800 na kutafuna, lakini bado hali ikawa ngumu vile vile. Ikawa nimeendaenda nikaona hii hali hii itanisumbua. Ikabidi sasa niwaambie wafanyakazi wenzangu wale ambao nafanya nao kazi, bwana wewe, mimi sioni. Uone vipi, shida iko wapi? Mwambia shida tangu siku ile pale nilipokaa pale ule mchanga uliniingia kwenye macho, basi mpaka leo mimi macho yangu yamekuwa yana ubovu fulani. Akaambia jaribu endelea kupata nini tiba tiba tu hizo bila wasiwasi yote. Nikamwambia sawa, lakini mimi hapo ndo sioni. Siku hiyo tumeenda, tupo hoteli hapo tulipofikia, ambapo tunakaa hoteli hapo. Sasa kulikuwa na gari imepaki, ile gari inakuja kutuchukua kwenda kazini asubuhi. Sisi kuna gari yetu. Sasa ile gari ile ilikuwa nyuma ile gari ile kulikuwa na chemba ile ya nini ile chemba za maji si nini nini sijui. Sasa ile chemba ile ikawa imekatika kipande. Mfuniko huko umebaki kipande, lakini mfuniko huko umekatika. Sasa ile gari yetu sisi imepaki kama hapa hivi. Sasa mimi asubuhi ndio panda ile gari sasa. Sasa tena asubuhi kiamka mawazo na nini, nafikiria nishasahau kama pana ile chemba ile. Nikatumbukia kwenye ile chemba ile. Namshukuru Mwenyezi Mungu sikufika chini. Nilishia humu kwa sababu kuna kipande cha nini kile cha kilibakia pale ndio kimenibana kwenye nini. Ile safety yangu akaja pale akaniambia vipi umeelewa? Nikamwambia hapana. Mbona sasa asubuhi asubuhi tu unaanza balaa kama ile? Nikamwambia hapana. Basi tukaingia kwenye gari tukaenda kazini. Wenzangu nao jamani, mimi hali macho yamekuwa shida. Inakuwaje? Kama bwana wewe, hiyo haya macho bwana. Sasa hivi bwana wewe utafanyaje? Na contract imebakia kama mwaka tumalize. Na leo kusema hapa sasa hivi useme habari ya macho ya nini? Itakuwa Sio nini. Kwa hiyo wewe cha kufanya hapa, endelea tu fanya kazi umalize nini, tuondoke zetu. Nikaona itakuwa ngumu, lakini sema hamna, jitahidi hivyo hivyo, sitafanyaje? Kweli nikaenda kufanya kazi katika mazingira hayo, naingia pale kazini, naingia getini pale, mimi nyingine na beji geti ile, saa nyingine nafunga ile geti ile, maana geti la kuzunguka, basi naanza kubeji huku nakuta na kaza ile geti na kwa mpaka mzungu anauliza, bana wewe vipi bwana, mbona unakuwa ueleweki bwana? Lakini hajui kama mimi sioni. Naingia kweli, nikiingia mule nashikana mkono na jamaa zangu, naenda kazini. Fika kazini kweli mimi napangiwa kazi, nafanya kazi katika mazingira magumu tu. Sehemu zingine nakwenda mpaka nahisi da huku mimi nikauliwa. Lakini kutokana na hali ilikuwa na ziki na shida, ilibidi nikubali kufanya kazi hivyo hivyo. Ikafikia mahala tumekimbizwa, maana hiyo nilikuwa sasa tumekimbizwa na vibaka kama 20 wameingia kwenye yadi. Jamaa yangu mmoja anaitwa Idi Kapela Kindungulile, ndio nilikuwa naye sana, rafiki yangu sana. Huyo ndo alinisaidia kuniokoa kukimbia. Huwezi kuamini kama nilipanda fensi 3 na huku mimi sioni. Na nilikimbia, sio kukimbia kimasiara, kukimbia kweli. Sababu jamaa ameingia fensi watu kama 40 hivi kwenye yadi, na kwenye yadi ya maisha tight. Kwa hiyo pale hakuna jinsi kwa maisha yangu mimi na jamaa kukimbia. Tumekimbilia mpaka sehemu ya usalama ambayo kuna polisi wa mgodi mule mule ndani mule. Tukakimbilia pale, tukatoa habari, bwana kuna hili na hili na hili. Kweli jamaa wakaja pale kufanya ambush. Kweli fika pale jamaa wengine wameumizwa vidole, wengine wamekatwa vidole. Naona kuna jamaa mmoja anaitwa Anthony Makarobo ambaye sasa hivi yupo pale makao makuu anafanya kazi. Alipigwa nondo ya hapa na yeye. Alafu akachimbiwa shimo pembeni tu ya nini ya bwawa la sumu ile hapa ile uko na piti pembeni yake akachimba sumu yeye, afu kawekea kichwa chake pale, damu kana tilikia inaingia pale. Wakati mimi ndio na jamaa tumekimbia, tumeokoa maisha yetu kwa njia kama hiyo. Tumekaa kidogo, anaitwa jamaa Makarobo ashaumizwa na wale jamaa wale. Sasa mimi pale kanafikiria maisha yangu yatakuwaje, kuona sioni alafu nafanya kazi hii. Kama mtu amepigwa nondo na macho yake, je mimi pale sioni, si nitauliwa? Basi nikaa napata ujasiri wa kufanya kazi, nifanyeje kazi hii mpaka niweze kumaliza hii kazi. Kweli mimi nikaa nafanya kazi kwa ujasiri tu na kiujanja ujanja. Nikiwa kazini mimi naweza kukimbia kimbia mpaka asubuhi, sipumziki, sikai. Najua nikikaa tu mimi napoteza maisha yangu na maisha yanakuwa hatari. Kwa hiyo mimi nikawa nakimbia kimbia tu mpaka asubuhi ikifika, napanda gari nafanya kazi zangu na nyumbani. Ile hali kama imeendelea imeendelea mpaka ikafikia siku sasa, nikamwambia jamani, mimi hali mbaya, sioni. Jamani, basi utafanyaje bwana? Na ukisema uoni, jamaa akikujua kama uoni, wakichukua kitambulisho watakutoa nje. Basi huna haki tena hapa. Basi mimi nikawa nafanya kazi pale na jamaa zangu wale mpaka ilipofika ile mwezi wa 7, mimi nikawa sasa nimepangiwa sehemu na wenzangu ndio hapo maeneo mengine wanafanya kazi. Basi kaa pale mimi, akaja yule mzungu pale kapiga honi getini pale, mimi sasa geti silioni sababu yani kama inachanganyikiwa fulani hivi, nikisikia honi au nikisikia mizunguko ya gari na mataa yanawaka, kwa hiyo mimi kama nachanganyikiwa fulani hivi, kwa hiyo sijui huku au huku. Basi nikajua kwa vile taa honi inatokea huku, basi ngoja basi nikawa natembea na fence ile kifuata ile mpaka nikute ile geti, nifungue geti afu jamaa apite. Sasa nilikuwa nafuata ile fence kwenda kuchukua kufungua geti, mzungu akasema, huyu mbona kama haoni vipi? Kweli alifika pale, mimi nikafungua geti, geti afungua sehemu nyingine, geti kwa sehemu nyingine. Ikabidi mzungu mwenyewe akabidi atumie nini, akafungua geti akaingia, ndo akanifuata. Wewe vipi? Mbona nakwambia nakupigia honi usikii, alafu unakuja kwa kusuasua. Vipi? Ikabidi amsha wafanyakazi wenzangu wote, akawaamsha pale. Akamwambia hebu njooni hapa. Huyu kitambulisho chake nani? Akaangalia kitambulisho changu akasema, ehe, huyu Fikiri, mbona unafanya kazi humu wakati mtu kuona haoni? Akaambia hapana, huyu anaona. Hapana, huyu haoni. Kama mimi naona. Basi akanipa mtihani bwana. Kaza kunitembeza kwenye kona kona za mule mgodini, mara hapa mara hapa mara hapa kuna shimo, mara kuna sijui nini taruma limekaa, nikawa naingia kwenye mashimo, mara naingia huku. Na huku taa zinawaka. Akamwambia sasa wewe mbona kama unaona unaingia kwenye mashimo vipi? Unaingiaje kwenye mashimo wakati mtu unaona? Wewe huoni. Kwa nini unafanya kazi mgodini wakati huoni? Na mgodini mtu yote akifanya kazi mgodini lazima awe yuko fiti.
Awe anaona, yuko timamu, anasikia, viungo vyote viko kamili. Wewe unafanyaje kazi mgodini? Ulipataje kazi huko? Nani amekuleta kazi ufanye mgodini wakati mtu unaona? Basi pale kama maswali mengi mengi pale, sasa nikawa kama nimechanganyika fulani. Basi ya jamaa akasema basi kibidi hivyo na kuacha leo, lakini kesho asubuhi nikifika hapa mtu wa kwanza nakufuata wewe kukutimua kazi. Kitambulisho nachukua na wewe nje ya geti. Sasa mimi nina kuna bwana kitambulisho nachukua, afa nitoe nje ya geti. Kama niuma sana. Nafanya kazi alafu nakuwa naweka mazingiti mengine magumu magumu, sasa kitambulisho kichukuliwa mimi tena sina kazi, haki zangu zijulikane zitakuwa wapi? Na mimi nishafanya kazi karibu mwaka huu mwaka wa pili, tena naambiwa kitambulisho kitachukuliwa bila sababu yoyote ya msingi, niko na hapana. Kabili siku yetu kabuni mbili mimi nafanya kazi zangu pale, ndio kuandika barua ya kusema bana mimi nimefiwa na babangu mzazi, naenda hospitali, naenda kumwangalia babangu, naenda kumzika babangu mzazi Songea nani na Dar es Salaam. Basi kweli ile barua ikaandikwa kweli, tukaweka pale mezani pale. Ile bwana alifika asubuhi akaambia bwana wewe yule jamaa sio kama haoni, jamaa amepata na stress fulani kwa sababu babake mzazi amepigwa simu kafariki. Kwa hiyo baada ya kupata ile simu ya babake basi kawa na akili yake yote ikawa kama ime confuse kidogo. Kwa hiyo ndio maana kawa ameona anafanya vile. Aha, sawa. Kwa hiyo sasa ameenda kuzika. Akaambia sawa. Basi mimi nilipanda ile gari asubuhi kuambiwa vile, nikapanda gari, nikapanda basi mpaka Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam mimi nenda nikafika Mlandizi kwa mke wangu. Wakati bado hatujaachana, lakini kwenye kufika pale kweli akanipokea. Nikamhadisia hali halisi kwa sababu yeye alikuwepo kule na baadaye akarudi akaniacha mimi kule naendelea na maisha ya kazi kule. Kwa hivyo nipokea nikamhadisia hali halisi. Ndio basi tena pale kishaingia tena kinyongo tena cha kudai talaka na hata kama nikimhadisia akawa tena kama haelewi vile. Basi pale mimi nimelala mpaka asubuhi. Asubuhi tukaja wapi? Mjini. Mjini tukaenda hadi nyumbani kwetu kulala. Asubuhi tukatafakari za kufanya, tukadisia jamaa akasema bwana inabidi muende wapi? CCBRT. Kweli tukazama mpaka CCBRT. Fika kule jamaa akatupokea pale, akatucheki cheki, akatuambia bwana kibidi hivyo nyinyi mnatakiwa mfanyiwe operation kwa hayo macho. Lakini kwanza atacheka ya macho. Nini kikubwa kilisababisha mpaka? Nikamwambia sawa. Nikapewa dawa mimi ya kupaka paka kwenye macho na huku nikiwa nasubiria tarehe. Kweli nikachukua zangu nikarudi nyumbani. Tarehe niliyotajiwa ya kwenda kufanya operation ilipofika nikaja. Kweli mdada yule mimi akanikuta pale, nikamkuta, nikamweleza kusema bwana wewe itabidi uende ukapimwe macho kama yatafaa kuchunwa au vipi. Na ukichuna macho usikie kawaida. Na hata kama ukichuna macho basi ujue hutarudi katika hali ya kawaida, ila tu wewe uchukue tu itakapokuwa basi ndio ushukuru Mungu hivyo. Nikamwambia sawa. Kweli kwenda kwa dokta kupima, dokta akasema bwana macho yako kweli yanatakiwa yachunwe. Kuna vijichanga changa fulani hivi kwenye macho yako. Kwa hiyo kichunwa hayo nani basi utakuwa unaona. Akasema sawa. Mimi nikakubalia na ile hali ya dokta kuna baba anichuna ya macho. Ndio ilipofika siku kwenda kuchuna macho mimi nikaenda pale. Fika pale dokta akanichuna. Ndio nikapewa kitanda pale. Nikalala kama wiki moja na siku kama tatu hivi. Kila siku naenda kuhudhuria kliniki nipo pale hospitali pale. Naenda kuangalia macho naambiwa bado. Hata pale kitandani pale nalala. Asubuhi nikienda kuangalia tena dokta akipita pale kwenda kuangalia tu wenyewe anaambia tena bado. Asubuhi tena naendelea kulala pale. Kweli nikaa pale kama wiki na siku kama tatu. Mwisho dokta akasema bwana wewe, kwa hiyo sasa hivi madam shafisha wiki inabidi urudi nyumbani uende kupata nini kliniki ya miezi mitatu. Na huku tutakwenda kucheki maendeleo yako. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikatolewa pale. Baada ya kutoka pale mimi nikasema hapa madam nishatolewa hospitali, sehemu ya kwanza kukimbilia wapi? Head office. Kweli kaenda mimi head office pale na mke wangu kipindi hicho, japokuwa tunakwazana lakini alinipeleka mpaka pale head office. Kufika pale, kafika mapokezi pale, nikahadisia bwana mimi hali imekuwa hivi. Nimefanyia operation na vitu vyangu ninavyo pale. Nimefanyia operation ya macho. Macho mimi nimeambiwa yalikuwa na mchanga. Kwa hiyo nimechunwa ile jicho. Kwa hiyo sasa hivi nimeambiwa nikae hapa muda miezi mitatu nafanya nini? Niende kufuata kliniki pale hospitali. Ikifika miezi mitatu wataniruhusu wao. Sawa. Sasa basi ndio ofisi ndio makao makuu.
Kwa hiyo nilipotoa pale taarifa yeye, basi jamaa akasema basi hamna shida, tutapiga simu watu wa kuwajulisha kama Fikiri hili ana tatizo hili na hili na hili. Kwa hiyo hata kuwepo huko atakuwepo hapa mpaka ile matibabu amalize. Kweli mimi nimekaa pale mpaka ule muda miezi mitatu ilipofika, hali kawa ile ile. Nikienda kule hospitali nikichekiwa, naambiwa bado endelea kuchukua nani matibabu. Nachukua dawa mimi natumia, zinaisha. Tarehe ikifika kwenda kucheki na kuja pale naambiwa na bado hali haijatulia. Wakati jicho moja sijafanywa nini, sijafanywa operation, nilifanya moja tu hapo. Basi nikawa nimeendelea, nikaona sasa jicho moja lenyewe hali ndio hii, hili lingine kimazi itakuwaje? Sasa hali ndio itakuwa ile ile tu. Ilifika mwezi wa 11 nikapigwa simu, nirudi tena wapi? Basi kuna jinsi. Kabidi mimi zangu wapi? Nirudi tena. Fika jamaa kanipokea tena. Bwana vipi? Bwana mimi nimerudi lakini hali tete. Nikamwambia basi hakuna shida. Kama hali tete ushafanywa upasuaji, jicho linaendelea kusumbua, basi hakuna shida. Rudi hapa tumalize nani kazi, tutarudi ofisini, tutajua nini kitaendelea. Basi kama mimi nimerudi pale, endelee na kazi, nafanya kazi pale na wale mabwana wale. Nafanya kazi kwa mazingira magumu vile kama kawaida. Mara wezi tunakimbizana nao, mara wezi wanaingilia huku, lakini wewe cha msingi kuangalia tu usalama basi. Ilipofika mwezi wa 12 tukaambiwa bwana wewe, hapa bado tuna miezi miwili tu ya kuondoka. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia tumalize nini tuondoke zetu. Kweli mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwaka 2012 ikabidi pale tunafunga rasmi kazi mwezi wa pili. Tukaambia sasa bwana, hapa mnarudi, mnaendeni wapi? Mnaenda makao makuu, mtapangiwa shughuli zingine. Basi tukarudi zetu, tukahamisha vitu vilikuwa vyetu, tukachukua chukua, tukarudi zetu mpaka makao makuu. Kufika makao makuu tukapokelewa. Tukaambia jamani, mtakaa nyumbani kama wiki, alafu mtakuja kuchukua nini? Mtakuja kuchukua zile nani zenu za konti, zile za pesa yenu ya nani za termination. Alafu mtakaa nyumbani kwa muda, mtaendelea kusikiza konti sehemu zingine. Basi tumekaa nyumbani muda ule, siku ilipofika tukaenda wote ofisini. Mimi nilichelewa kutokea ofisini kwa sababu mimi ndio nilishakuwa na hali kama hii, kwa hiyo mwendo wangu tena ukawa umeshashuka, hata uendaji wangu ukawa tena sio kama vile. Kwa hiyo mimi nikawa mtu wa kampani sasa. Basi nifika pale bosi akasema bwana, mbona umechelewa kufika? Kwa watu wenzako wamekuja mapema, wewe unakuja saa hizi vipi bwana? Askari gani nakuwa goigoi? Kaambia hapana mkuu, kidogo njiani usafiri na nini ndio maana nimechelewa kufika hapa. Sawa. Sasa inabidi mpewe chenu afu mkae nyumbani msubirie. Sawa. Kapewa termination pale, tukapewa chetu. Lakini sasa termination napewa mimi pale, nikajifikiria sasa mimi napewa termination na hali kama hii. Sasa nitakuwa mgeni wa nani? Nitaenda wapi? Nikaona ngoja kwanza niangalie itakuwaje, sababu hao wote siwaelewa bwana. Kweli nikachukua termination yangu mimi nikarudi zangu nyumbani. Kufika nyumbani mimi nimekaa, hali ikawa kama na changanyikiwa fulani hivi. Naona mke naye ndio ameshaondoka tena, niko mimi kama mimi. Sasa mimi ukichanganya na kazi kule nishaumia, alafu ile kazi nishapewa termination na kwenye nyumbani tena mke naye anaondoka, kawa ni mzigo kuchanganyikiwa zaidi. Mimi nifika mahala sister, nishaingia ndani, nichukua mafuta ya taa nijimwagie, afu nijilipue nijue moja, maana jana sina faida tena. Nikifikiria nilikotoka leo hii tena mimi nimekuwa hali kama hii. Lakini vile vile ni msahau kama kuna Mwenyezi Mungu na maisha mengine yapo. Basi mimi nikaa pale nikaomba, ikanijia hali fulani ya kuomba dua fulani tu ya imani yangu. Basi kaona ya nini bwana, yote maisha. Kama mwanamke nilimuoa kwa haki na kile kitu nilifuata, leo ameomba talaka yake, ameondoka kwa sheria, basi hakuna shida. Acha mimi nirizike naye hali. Kweli nirizike na hali ile, mimi nikawa nimeswali kama raka mbili pale kwa Waislamu kwa imani yetu. Baadaye tena mimi nikajikuta Hali yangu inakuwa kama inapoa hivi. Kalala usingizi mpaka asubuhi. Basi nikawa naona maisha kawaida, lakini sioni. Sasa maisha yalikuwa magumu sana, maana ilikuwa unaona, afadhali mtu kwa umezaliwa huoni kuliko mtu umezaliwa unaona alafu na ghafla unakuwa huoni. Shida sana. Basi mimi nikawa nimekaa kaa pale, ndugu zangu wakaja wakaniambia, bwana wewe, kutokana na hali uliyokuwa nayo wewe, mke umeacha na maisha haya hapa mjini hapa utapata shida, kwa hiyo nenda kijijini. Kweli mimi nikachangiwa nauli nikaenda kijijini. Kijijini nikakutana na mamangu mzazi na ndugu zangu wengine ambao walikuwa hawajaniona mimi kama mimi kweli sioni. Walikuwa wamezoea kuniona mimi nikija pale labda nimechukua zawadi, nimechukua nguo za mama, nimechukua hichi na hichi. Lakini sasa waniona mimi nakuwa nimeshikwa mkono sioni. Kwa hiyo kila mtu pale lazima alikuwa aanze kulia. Sasa mamangu pale akawa analia sana. Nadhani mamangu pale ndo hata homa ilimwanzia pale. Naona bwana. Basi mamangu pale ndo nakaa na mamangu pale, ndugu zangu pale nakaa nao pale katika mazingira hayo. Basi hali kaendelea, fika mahala mama akasema, mwanangu bwana, mazingira haya wewe huko kuwezi, pamoja na kuwa huoni, kwa sababu huko mida kama hii watu wanaenda kulima, wanaondoka watu wote wanaenda mashambani, wewe unabaki na nani hapa? Alafu mvua zikinyesha utelezi utelezi, matope, sasa na mimi ndo sioni. Kwa kweli ile mazingira yakawa magumu sana. Ikabidi nikasema basi ikibidi hivyo mimi ngoja nichukue mtoto mmoja hapa mdogo wangu niondoke naye akanisaidie. Kweli akanikubalia. Wakanipa mtoto mmoja mdogo wangu nikaondoka naye. Kae naye tena Dar es Salaam. Kufanya naye maisha naye. Kweli kaja mpaka Dar es Salaam. Tumefika zetu Mlandizi, tumelala siku hiyo kwao mke wangu huyo kalala kama siku tatu hivi, tukaondoka zetu tukaja Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam tukaja kwenye kibanda chetu na mwanangu tunaishi. Tunaishi, lakini sasa naishi mawazo yananijia mengi tu. Mbona napata shida? Kwa nini nipate shida? Na mimi nifanya kazi sehemu. Nilienda kazini kufanya kazi nikiwa mzima na afya, wakanipokea, wakanipa kazi. Leo hii mimi niko hali kama hii, mbona waniangalii? Ikawa inaniuma sana hiyo hali hiyo. Basi nikawa napata ushauri kwa watu, naulizia. Ingekuwa imenitokea nyumbani, ningesema imenitokea nyumbani. Au ingekuwa labda nimepata ugonjwa wa ukimwi, ningesema ugonjwa wa ukimwi. Lakini sasa ugonjwa ambao mtu yote anaweza huwezi kutarajia. Bwana, macho ndo kila kitu. Sasa unaniachaje mimi? Nikaona hapana. Jamaa pale ikabidi aniambie, bwana wewe kama unaweza nikutafutie na sheria, uende mbele ya sheria. Nikamwambia da, vyombo vya sheria tena, nianze kwenye sheria tena, mimi hali yangu nilikuwa nayo kama hii, uwezo wenyewe mimi mdogo, nikashtaki kampuni kama ile, mimi naanzaje? Basi yule kaka sema, sikiliza, mimi nitakusaidia kitu kimoja. Leo usende, umechelewa, ila njoo kesho, mimi nitakusaidia. Wakati nasema mimi nitakusaidia, jamaa anasema atanisaidia, nikawa mimi na jamaa yangu ndugu yangu naye kiimani ametokea tu kujitolea kunisaidia mimi kwa kila jambo naye. Kwa hiyo kama utanisaidia kuonyesha sehemu ya sehemu gani, basi mimi nitakuwa na mtu ambaye nitakuwa naye atanipeleka mahali hapo. Akasema basi sawa, wewe kesho ukija na huyo jamaa mimi nitakuonyesheni sehemu iko wapi. Kweli mimi nikarudi nyumbani nikamwambia ndugu yangu, bwana nisaidie bwana, nipeleke sehemu fulani, kuna hili na hili na hili. Kweli jamaa yangu naye hakuwa na kinyongo, kwa sababu naye kama nimemchoma fulani hivi. Akasema basi hakuna shida, mimi nitajitahidi kukusaidia kupeleka hiyo sehemu. Ana mimi sasa hivi kama labda ikiwezekana sasa hivi mimi, maana siku hizi hakuna mlemavu au kipofu anayekaa kizembezembe. Walemavu wote tunaona na shughuli zao wanafanya, wengine na bodaboda zao wanafanya, wanaweka watu wanafanya bodaboda. Bwana. Kwa hiyo hata mimi kama mtu wataniwezesha kunijali, pata bajaji, maisha yanaenda, mwanangu anasoma. Unapotokewa na majambo kama haya, ukapata hitilafu kama hii au mlemavu yoyote yule, asiwe na mawazo mabovu ya kujifikiria mengi, kwa labda maisha ndio yameishia hapa. Hapana, yapo maisha mengine. Na sio maisha lazima eti wewe kipofu eti wewe unatembea Kariakoo kuomba omba, sio hivyo. Na sio lengo eti kipofu kwa kipofu utembee babani uombe ombe udhalilike, sio hivyo.
Ukiwezeshwa, unaweza kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hata mimi nawaambia walemavu wenzangu waliokuwa wamepata athari kama hizo au ambao hawaoni au nini, waachane na mambo ya kuombaomba. Huu si muda wa kuombaomba bwana. Hii serikali haitaki mtu atembee mjini anaombaomba. Mimi naitwa Fikiri Idi Zuberi, huu ndo ushuhuda wangu mimi.